Katika maonyesho hapa UDSM, lakini pia nimejifunza vitu vingi, hasa kabisa kuungana na mambo haya ya innovation kwenye masuala ya media industry, hususan kwenye masuala ya audience research, ambapo tumeona jinsi gani ambavyo tunatakiwa kufanya research ili kutoa maudhui yenye ubora katika media zetu. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza, tumeona takwimu mbalimbali ya vyombo vya habari na ubora wa maudhui wanayoyatoa. Wanafunzi tunaosomea uandishi wa habari tumejifunza na kuona kwa namna gani tunatakiwa tutengeneze maudhui yaliyo bora kwa ajili ya jamii zetu na maudhui ambayo yenye source zaidi ya moja ili kusudi kuwe kuna ubora. Yeah.
Ukweli maonyesho ni mazuri kwa sababu yametupa fursa ya kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na tasnia ya habari na utangazaji kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kama wanahabari kuweza kufahamu, kwa sababu sasa hivi mambo mengi yamebadilika ikiwemo teknolojia. Kwa hiyo semina kama hizi zinatusaidia kuweza kutambua na kukutana na vifaa mbalimbali ambavyo ni vipya, ambavyo hata kama tutakapoingia kwenye mafunzo ya vitendo au kwenda kwenye media moja kwa moja, itaturahisishia sisi kutokuwa wageni tena wa vile vifaa na kufahamu mambo mbalimbali kwa mapana yanayohusiana na tasnia yetu.
Kiujumla kwenye haya maonyesho nimefurahisha. Kwanza cha kwanza niseme tu kweli nimeshangazwa na jambo moja ambalo nilikuwaga silijui kwenye kanda zile za CD kwamba upande mmoja dakika 60, upande mwingine dakika 60. Sasa nikashangaa mbona anaandika tu nyimbo, yani nilikuwa sielewi. Kwa hiyo vile nilipofundishwa kwanza nikatabasamu. Nimefurahishwa na vile uvumbuzi ulivyotokea na leo hii nimejifunza. Nilikuwa hata sielewi ni nini. Nimefurahishwa na mafunzo kutokana na video production pale, namna ya kuseti kile kifaa. Pia nimefurahishwa na uvumbuzi wa vile vitabu. Ya buku ya kuanzia 2018, 22 mnavyofanya utafiti nimejifunza kwa kweli, japokuwa utafiti ni mgumu, lakini niwapongeze kwa wanaofanya utafiti pia, wamejitahidi, utafiti wao unavutia.
Maonesho kama haya kwa wanafunzi ambao kwenye tasnia ya habari ni kitu kizuri sana, kwa sababu kinawajengea ufahamu mkubwa sana kwenye masuala ya vitendo sana, lakini pia mtu anapata exposure ya kufahamu ukanda mzima wa tasnia ya habari umefikia wapi kwenye masuala ya teknolojia na innovation katika swala zima la habari. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni jambo zuri sana, na fursa kama hizi wanafunzi wa kuzichezea ni fursa ambazo wanatakiwa wazitafute na wazipate.
Haki.